Afisa wa zamani wa jeshi la wanamaji la India ametupa nafasi ya mstari wa mbele kushuhudia nguvu halisi na isiyochujwa ya upepo angani. Captain Navtej Singh amechapisha video inayomwonyesha akipambana na upepo mkali wa hadi kilomita 740 kwa saa wakati akipiga picha kutoka kwenye helikopta kwenye urefu wa futi 10,000 hadi 20,000 juu ya usawa wa bahari. Footage hiyo iliyoshirikiwa kwenye Instagram ilimuonyesha Singh akiwa na kamera yake kwenye mlango wa helikopta. Ndege ilikuwa ikikata anga. Upepo ulikuwa mkali kiasi kwamba ulipasua uso wake, mashavu yakivutwa nyuma, midomo ikitetemeka na macho yakikunjamana. Ngozi ya Singh ilitetemeka kwa mawimbi wakati upepo mkali na baridi wa juu ukimpiga. Upepo wa kugusa tu unagonga uso wako, ukiifanya ngozi iripple, misuli ijikunje na macho yavutike na kuyeyuka, Singh aliandika kwenye maelezo ya video. Kwa mujibu wa Singh, ndege hiyo iliruka bila shinikizo la ndani kwa makusudi, mbinu inayotumiwa katika operesheni za kijeshi kwa upigaji picha wa anga na uokoaji. Mara tu mlango ulipofunguliwa, Singh alipambana kusimama imara dhidi ya upepo mkali. Akiwa amefungwa na mkanda wa kiti na kamba, alikuwa na sekunde chache tu kupangilia picha yake, akieleza jinsi ilivyokuwa kufanya kazi katika upepo wa kasi, baridi na mkali. Pumua kunakuwa kugumu, kufikiri kunakuwa kugumu zaidi, na kila sehemu ya mwili wako inataka kujiondoa, lakini kidole chako kinapaswa kubaki thabiti. Alieleza kuwa katika sekundi hiyo moja, katikati ya kelele, baridi na mtikisiko, alipaswa kupata frame sahihi, kupata mtazamo na kupiga picha. Ilikuwa vigumu kuona na vigumu kushikilia kamera vizuri. Lakini huo ndio wakati pekee ulionao, na dunia iliyoko chini haitakusubiri. Upepo unajaribu kukusukuma nyuma, lakini picha inakuvuta mbele, aliandika. Singh ambaye sasa amestaafu, alitumia miaka 32 katika jeshi la wanamaji, ambapo majukumu yake mara nyingi yalimpeleka katika mazingira magumu zaidi. Leo anaendelea kushiriki uzoefu na picha zake na dunia. Safari yake ya upigaji picha ilianza karibu mwongo mmoja uliopita, karibu kwa bahati, aliponunua kamera Nikon D60.